Hii na kuja kwa pamoja kusherehekea ama kuadhimisha mwaka wetu mpya wa Kiislamu Hijiria 1445. Uchache wa shukrani tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni kwa sababu tu ya afya ambayo wametujalia, uzima tuliokuwa nao leo hii tumeweza kutembea mitaa mbalimbali katika jiji hili la Mbeya na tumeuhabarisha umma kwamba nasi Waislamu tupo, lakini pia tuna mwaka wetu wa Kiislamu ambao ni huu Hijiria. Umeitwa Hijiria ni kwa sababu imetokana na neno la Kiarabu hijra, yani kuhama. Na mwaka wetu huu umeanzia pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake walipohama kutoka Maka wakahamia katika mji mtukufu wa Madina kwa ajili ya kukimbia dhulma za madhalim wa kule Maka. Na ndio maana mwaka huu ukaitwa Hijiria kwa sababu tu ni tukio zima lile la kuhama, umeanzia katika tukio zima la kuhama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na maswahaba zake. Naamini mashehe wataendelea kutuambia, tutaujua vizuri mwaka wetu wa Kiislamu. Lakini pia tumepata faida kubwa kina mama wa Kiislamu kutoka kwa shekhe wetu ambaye ametueleza kuhusiana na umuhimu wa suala zima la sisi kuwanyonyesha watoto wetu. Lakini pia shekhe wetu ambaye ni msema chochote wetu ametuongezea lingine la ziada, kunyonyesha sio watoto peke yao, hata baba zao tunaruhusiwa kuwanyonyesha. Kwa haya machache basi, naomba nimkaribishe kwa heshima na taadhima mgeni wetu maalum, mgeni wetu wa heshima, mama yetu Mrs. Mkuu wa mkoa wetu huu wa Mbeya, kitulizo chake, pozo la moyo wake. Ukiona mkuu wa mkoa anafanya mambo yanakwenda, basi hayo yote ni kutokana na sakina anayoipata kutoka kwa ukhti yetu hapa Bi Imani, Mrs. Mkuu wa mkoa. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nina furaha kubwa sana kujumuika nanyi kina mama wazuri kwa siku hii ya leo. Mna mambo mengi ya kufanya, lakini mkaona ni jema kuja kushiriki pamoja na viongozi wa JUWAKITA. Wao wameweza kuandaa hii siku, lakini wasingeweza kusherehekea peke yao, wakaona bora na tujumuike pamoja. Hongereni sana kina mama. Sina mengi sana ya kuongea, nitaomba niongezee pale alipoishia. Mawaidha yalikuwa ni mazuri sana. Tuna mtoto, tumemlea, tumemnyonyesha. Jambo dogo tunalokwama kina mama, tuna mambo mengi sana. Malezi kwa watoto. Tunapita katika majukumu ya hapa na pale, changamoto kubwa sana ipo kwa ajili ya watoto. Tunawanyonyesha, baada ya kuwanyonyesha tunawaacha. Hatuwaangalii, hatuwalei na hata hatufuatilii nini wanachokifanya watoto wetu. Watoto wetu ni wadogo, wanahitaji malezi ya karibu kama sisi ni wazazi. Kina mama ninawaomba, pamoja tuna majukumu mengi ya kuchanganyika katika jamii kutafuta riziki kidogo. Tuna majukumu ya kuwalea kina baba, lakini tusiwasahau watoto. Changamoto ni kubwa sana katika watoto wa sasa. Watoto wamelautiwa na ndugu na jamaa tunaoishi nao nyumbani. Wakina mama hatuwezi kujua nini kinachoendelea baina ya watoto. Ninawaomba kina mama, nawaomba, tuna mambo mengi lakini tuwafuatilie watoto. Wakitoka shule ile jioni, tuchukue hata dakika moja au mbili, tuwaogeshe watoto, tuwafuatilie mwenendo wao katika maisha yao. Kutokana na siku huu na ujumbe wa mwongozo wa dini ni msingi imara wa familia bora, wazazi tujitambue. Ninatoa ushuhuda katika hilo. Ni kweli kwamba wazazi tuna jukumu kubwa sana la kuwaongoza na kuwalea watoto. Wababa wana mambo mengi, lakini watoto tukiwaandaa asubuhi tuna uwezo wa kuwapeleka madrasa. Siku ya Ijumaa tunaweza tukaambatana nao na kwenda katika misikiti kwa ajili ya kwenda kuswali. Kina mama tusichoke, tuwasaidie watoto na tuwalee katika maadili mema ya dini ya Kiislamu. Siku zote wanasema mtoto mleavyo ndio akuavyo. Sina mengi sana. Kina mama ninawapongeza, ninawapongeza viongozi wa JUWAKITA na meza kuu pia, ninashukuru sana. Asanteni sana.
Maalum, mgeni wa heshima, kwa nasaha nzuri ambazo umetupatia.
Kina mama tumekumbushwa jamani, juu ya swala zima la kutokujisahau juu ya malezi ya watoto wetu.
Asante, nashukuru.
Sisi ndio walimu tuna majukumu kweli katika kusaidia familia zetu kupata kipato chetu cha kila siku, lakini pia tusisahau wajibu na jukumu letu la msingi la malezi ya kuzilea familia zetu, hususan watoto wetu.
Amina, asante. Asante. Asante, nashukuru. Asante, nashukuru.
Maharibiko yamekuwa ni mengi sana leo hii katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu kina mama tumejisahau, tumeliacha jukumu letu zito la kulea watoto wetu, na tumekuwa tukienda mbio kushindana katika kutafuta riziki. Jamani, hatukatazwi, lakini hilo jukumu kubwa analo baba kwa ajili ya kuitafutia familia. Hatukatazwi kutafuta kwa ajili ya kuongeza kipato cha familia zetu, lakini pia hatutakiwi kujisahau katika jukumu letu zito la kulea watoto wetu. Jamani, kina mama, turudini katika mstari, tuwalee watoto wetu. Maharibiko ni mengi, maharibiko ni makubwa, na tutaulizwa kwa jukumu hili tulilopewa tulilitumiaje? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Tujiepushe na kuwa masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze wajibu wetu wa kulea watoto wetu katika misingi na maadili yaliyokuwa bora. Na ndio maana kauli mbiu yetu katika mwaka wetu huu mpya wa Kiislamu 1445 Hijiria tumesema mwongozo wa dini ni msingi wa familia bora. Wazazi tujitambue, kina mama tujitambueni, tuwape watoto wetu misingi iliyokuwa bora, misingi ya dini yetu, ili wawe watoto wema, wawe na adabu za Kiislamu, wawe na tabia ambazo zinakubalika ndani ya Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza na kanya katika msikiti huu, lakini la pili niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuja Mbeya, nimekutana na viongozi wenzangu wa dini. Maana kuwa kiongozi unakuwa kiongozi kwenye maeneo tofauti, bado wote ni viongozi. Lakini jitambulishe, mimi naitwa Mohamed Aziz Fakiri, katibu tawala wilaya ya Mbeya, na muda wa wiki mbili toka nihamie, na wiki rasmi nimeanza kazi wiki iliyopita. Nitangulize maneno ya shukrani kwa wale walionipokea, lakini naamini na ndugu zangu Waislamu talipokea, tufanye kazi pamoja. Sisi viongozi tunafanya kazi na kila mtu kama katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoturuhusu kwamba serikali yetu haina dini, lakini bado sisi wenyewe tunazo dini zetu. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbeya Comrade Beno Malisa, ambaye kwa sasa yuko kwenye mkutano mwingine Iganzo kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi. Nianze kwa kusema niwashukuru viongozi wote ambao mlitangulia, mmeanza kuweka misingi mizuri, lakini pia mhadhiri wetu amefanya kazi kubwa ya kutoa hotuba kubwa ambayo ina mambo mengi ya kujifunza ndani yake kwa kina mama, lakini pia kwa kina baba, kwa sababu malezi ni ya baba na mama. Hata kama mama anabeba mzigo mkubwa wa malezi, bado haya yote kama familia tunawajibika kuyafanya kwa pamoja. Lakini pia nitangulia kusema nashukuru sana mgeni maalum, dada yangu, mama yangu, mama yetu ambaye ni mke wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu yangu Omela, ambaye kwa sasa najua yuko safarini. Hongera na nashukuru kwa maneno uliyozungumza kwa kifupi kwa ajili ya siku ya leo ya miaka 1445 ambayo ina kauli mbiu ya mwongozo wa dini na misingi ya familia ambayo inaleta familia bora. Kwanza niwatangulize kuwapa hongera kwa kuamua kusema hilo, kwa sababu familia bora kweli inatokana na malezi bora, na malezi bora bila kuwa na misingi ya dini mizuri huwezi kupata malezi bora. Kwa hiyo yaliyozungumzwa leo yote ni katika kutengeneza namna bora kusherehesha, lakini ya kuisherehesha kauli mbiu ambayo mmeiweka, ambayo ina misingi mizuri na thabiti ya kwamba dini ndiyo misingi ambayo inatupelekea sisi kuishi vizuri kwa kufata muktadha wa Mwenyezi Mungu vile anavyotaka. Kadhi alitangulia kusema, akaja muhadhiri wetu, wakatangulia na viongozi wengine, wote wamesema vizuri, kwa sababu bila ya dini hakuna malezi bora. Dini inasaidia serikali Kusema maneno yale ambayo ya Mwenyezi Mungu ameyaweka ili watoto wetu tuwalee vizuri. Lakini mimi nasema kwa namna nyingine sasa, niwaombe viongozi wetu wa dini, niwaombe viongozi wetu wale wa kiserikali, lakini niwaombe mama zetu. Huu mwaka 1445 na kauli mbiu ulioiweka kuanzia sasa, inawezekana mwaka jana au mwaka huu tulikuwa tunafanya tofauti. Basi kuna mambo tunatakiwa kuyabadilisha ili kuishi, kwa sababu tunahitaji kuifata misingi ya dini, lakini wakati mwingine tunahitaji kujifunza kulingana na dunia inakokwenda. Hakuna namna nyingine. Mwenyezi Mungu katuleta duniani ili kuishi, lakini kwa kufuata taratibu na sheria alizoziweka za kidini, lakini pia ziko sheria zile ambazo tumeziweka sisi kwa ajili ya serikali ili kuzifuata. Nataka niseme jambo moja, sheria zote zilizowekwa zimewekwa kwa sababu ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba wale aliowaweka kuwa viongozi amewaweka kwa niaba yake. Mamlaka zote amesema kwenye vitabu vyake ziheshimiwe. Na zinaheshimiwa kwa sababu gani? Kwa sababu zimetamkwa kwenye vitabu vyetu vitukufu. Niwaombe sasa wazazi, viongozi wetu wa dini, mmezungumza sana kuhusu malezi, mmezungumza sana kuhusu watoto, lakini mimi nataka kusema tena kwa upande mwingine, malezi haya yanaanza kwetu sisi kina baba na kina mama, lakini yanaanza kwa sisi viongozi. Kama viongozi tuko tofauti, hatusimamii yale ambayo tunayaamini kwamba ndio bora, tukawa tunafanya tofauti, kwa sababu viongozi ndio dira, viongozi ndio kioo. Kama tuko tofauti na yale ambayo wenzetu wanayataka, kama tuko tofauti na yale ambayo tunafikiri ndio misingi bora ya kuendesha familia zetu na kuendesha taifa letu, basi ujue tunapotoka tunakwenda nje na taratibu na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayahitaji. Na niseme kwa karne ya sasa tulipofikia, hali halisi maisha yetu yanakwenda mengi nyume na taratibu zile ambazo Mwenyezi Mungu lakini na sheria za serikali inavyotaka. Maisha ya sasa yameharibika, vijana wetu, wazazi wetu, na ndio maana ndoa zetu nyingi zinavunjika mapema, ni kwa sababu ya namna ya maisha tunayoishi. Ni rahisi sana kusikia kwenye familia wanagombana kwenye ndoa na mwaka mmoja tu au na miezi 6 na wakaachana, kwa sababu hakuna anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Ni rahisi sana kuwaona vijana wadogo sana wakiingia kwenye mahusiano ya mapenzi kwa sababu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Lakini ni rahisi sana kuwaona vijana wa sasa, yani walika zote, lakini hata wazee wetu, hata baba zetu wanayafanya mambo ambayo sio ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu wengi sasa wamefika hawamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wanaamini tu kwamba tunaishi kwa sababu ya dunia ya sayansi. Mzee umezungumza hapa, sayansi na teknolojia imetufikisha hapa tulipo. Leo kuna vitu vinafanyika tu kwa sababu teknolojia imetutaka. Wapo watu leo wanaishi tu kwa sababu teknolojia imetaka hivyo. Hizi simu leo zinamaliza ndoa nyingi sana. Ukikuta message tu mama ya mambo, kipenzi changu mzima, nini kinatokea? Ndoa inakaa mashakani. Lakini yako maneno utasikia dia mzima, yako maneno utasikia my love mzima. Yaani ukiona hilo neno tu tayari mashaka yako makubwa sana kwa mumeo, kwa mkeo, na ndoa zinatikisika. Lakini wenzetu ambao waliishi huko nyuma bila hizi sayansi, ndoa zao zilikaa miaka 30, miaka 40, mpaka ndani ya familia walifanana. Yaani baba na mama sura zinafanana kwa sababu ya kuishi pamoja. Lakini leo hii mwanamke anaona fahari kuolewa ndoa 5 na zote akaachika. Ana watoto watano na kila mmoja na baba yake. Na ndio maana watoto wa leo ni rahisi kuwakuta vibaka, ni rahisi kuwakuta walevi, rahisi wakuta watu ambao watoto wanakaa na kula madawa ya kulevya kwa sababu hawana malezi ya baba na mama. Niwaombe, hakuna namna nyingine, ni viongozi wa dini kuanzia sasa, muhadhiri, kadhi na viongozi wengine wa dini za Kiislamu katika misikiti yote, maana sasa tuna misikiti mingi sana, lakini pia tuna jumuiya nyingi sana ambazo kazi yetu kubwa sasa ni kuhakikisha tunatoa elimu, kuhakikisha tunasaidiana na serikali, tunalea vizuri familia zetu, lakini tunaisaidia serikali kutoa elimu kwa watoto wetu, ili tunapokwenda sasa tulisishe watoto wetu mambo na malezi yaliyo bora. Kinyume na hivyo, tutaacha watoto wakiongoza serikali au wakiongoza dini zetu, watoto ambao wameshaharibikiwa. Dunia ya sasa Miaka 15 iliyopita nyuma ilikuwa unaweza ukatembea mkoa wa Mbeya mzima usimuone mtu anaitwa shoga, usimuone mwanamke yoyote anajiuza baa. Lakini leo toka hapa Mbeya utembei sehemu mbili, saa 3 usiku tu haifiki, utakuta wanawake wanajiuza barabarani. Ni kwa sababu hakuna anayemwogopa Mwenyezi Mungu, lakini hakuna anayefikiria kwamba Mwenyezi Mungu yuko jirani yake na anamuona wakati wote. Lakini wapo vijana wetu wa kiume ambao nao wanafanya kinyume na taratibu, anageuka na yeye anakuwa mwanamke. Wako ambao wanakwenda kuwaoa hao wanaume wenzao. Ni kwa sababu tumesahau kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu yetu na wakati wote tunaye. Nimeona niyaseme haya kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa niaba ya serikali. Tumeagizwa tuseme kila sehemu kwa sababu ya kutetea maadili ya vijana wetu, maadili ya wazee wetu, maadili ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali, kwa sababu hata kwenye serikali wapo ambao wanakwenda kinyume na taratibu, wanakula rushwa, wapo watu wanaiba fedha ya wananchi, kodi ya wananchi isiende kwenye maendeleo. Sasa haya yote Mwenyezi Mungu si kama anampendeza, hayampendezi, isipokuwa tunachopaswa ni kuendelea kusema viongozi wa dini na viongozi wa serikali tunatakiwa kuendelea kusema. Na niombe madrasa zetu hizi zisimamiwe, watoto wafundishwe vizuri. Wale walimu wanaosimamia madrasa hizi wapewe elimu iliyo bora na wao watoe elimu iliyo bora. Tusipeleke walimu ambao wanaenda kuharibu vijana wetu. Ziko madrasa huko nilikotoka, walimu wanakwenda kuwalaghai watoto wetu na kuwaharibia maadili yao. Wako shule za boarding zimeanzishwa sasa hivi zinaharibu maadili ya watoto. Wako walimu wanafanya kinyume na taratibu, wanawafanya watoto wetu kuwa wake zao. Mimi niombe, nimesema niseme haya, lakini kwa yale ambayo ananiwezesha Mwenyezi Mungu kuyatamka, tusaidiane serikali na viongozi wa dini zote. Lakini niwaombe ndugu zangu Waislamu, tuna kazi kubwa ya kusema, kwa sababu kitabu chetu kitukufu kinatutaka tuzungumze. Kasema muadhiri hapa, kitabu cha mwisho kufika, lakini ndio kitabu kikubwa na kitukufu ambacho kimebeba miongozo mingi ya kuongoza taifa hili. Sayansi na teknolojia inazungumza miaka ishapita, miaka kadhaa, wakati Qur'ani imeshatangulia kwenye kila jambo ambalo leo tunakwenda kuyafanya kwenye Qur'ani yalishazungumzwa. Teknolojia zote tutakazozungumza, Qur'ani ilishasema nini kitakuja kufanyisha baada ya miaka kadhaa. Sasa mimi niombe, kama imetamka, tuna kazi ya kuitafsiri na kuielimisha jamii tulionayo. Hakuna namna nyingine, ni kuendelea kusema na kusimamia miongozo ya Mwenyezi Mungu, lakini wakati mwingine kusimamia miongozo ya serikali. Yako mataifa sasa hivi yanaidhinisha sheria za kuoana jinsia moja, wanaidhinisha sheria za kumuoa mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Haiko sawa, hatuendi sawa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana inafika wakati mwingine watu wanalalamika kwamba unatuta mnakaa mwaka mzima mtu apate mvua. Mwenyezi Mungu haimpendezi, wakati mwingine hatafuti kwa kwenda, isipokuwa anakuonyesha njia sahihi. Kama mvua uioni ni kwa sababu mmevunja miiko ya kwake, lakini pia inawezekana ni kwa sababu ya majanga hayo tunayafanya kila siku. Mimi niwaombe ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake vyote, iwe Biblia iwe Torati, lakini iwe Qurani, hakuwahi kukubali tukio baya, hakuwahi kukubali makosa yanayofanywa na mwanadamu. Aliweka haya ili tumuogope na tuyasimamie yale ya dunia, lakini tuyasimamie yale ya kwenda huko mbele tukayakuta, kwa sababu kila mmoja naamini anajua kuna kesho, lakini hajui lini kuna kufa, hajui lini umauti unamkuta. Kwa hiyo lazima tujiandalie leo akiba yetu huko tunakokwenda. Niwaombe kuanzia sasa viongozi wetu wa dini, elimu yetu tunayoitoa, kila mtu aizingatie na kuisimamia. Malengo yetu makubwa ni kupata watoto wenye maadili, wazazi wenye maadili, viongozi wenye maadili, na taifa libaki salama, liwe taifa lenye maadili mema. Ikiwa hivyo, kila mtu atasubutu na kuogopa yale yaliyo mabaya na kuyatangaza yaliyo mema. Naomba niseme haya kwa sababu hawa viongozi walioko mbele wametangulia kuyasema, na mimi nitaendelea kila nafasi ninapokuwa napata nitakuwa nayasema haya kwa uwezo wangu na kwa nafasi nitakayokuwa napewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia nafasi ambazo nitapata kutoka kwa viongozi wenzangu. Tuendelee kushirikiana kuyasema maadili yaliyo mema kwa viongozi wote na watoto wote wote ambao tunawazaa sasa. Unajua hamna kitu kibaya leo hii watoto wa miaka 15 ukimuuliza tu mtoto wa kike au wa kiume, hakuna kitu akijui. Zamani tulikuwa tunafanya siri vitu vingi na watoto wanakuwa wakielimika vizuri, lakini leo mtoto wa miaka 15 anajua hata mtoto anapatikanaje, Anajua mama yake akitoka nyumbani, anajua mama ameenda kwa nani. Hamna kitu kibaya, baba na mama sasa hivi ni rahisi sana kumlaza mtoto pembeni na wao wakalala kitanda kimoja. Mtoto anajifunza pale anayeyaona na rahisi kwenda kuyafanyia kazi. Hamna kitu kibaya, viongozi wa dini kwetu sisi wenyewe kwenye Uislamu na dini nyingine, anatangaza baadhi ya ndoa hizo, anatangaza madoa ya kijinsia moja, ipo hiyo maeneo mengine wanayatangaza hayo. Sijui tunawafundisha nini watoto wetu, sijui tunawafundisha nini kina mama. Lakini wiki mbili nyuma, wakati niko kule mkoa uliotoka wa Mtwara, watoto watatu wameletwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Nimesema nitoe mfano huu, ambao mmoja alikuwa darasa la 5, mmoja alikuwa kidato cha pili, mmoja kidato cha tatu. Wanalaumiwa au watoto wa kike wa sekondari wa kidato cha pili na kidato cha tatu. Wazazi wao wanasema wameharibiwa kinyume, yani wameendewa kinyume, na waliokuwa wanafanya vile ni walimu. Sasa kama watoto wao ni darasa la kidato cha pili na kidato cha tatu wanafanyiwa hivyo, lakini huyu wa darasa la 4 ambaye anakwenda darasa la 5 ni wa kiume, walimkuta hospitali anashindwa kutembea kwa sababu alikutana na mwanaume ambaye ana uume mkubwa. Sasa haya muyaone, kaeni karibu na watoto wetu, waelimisheni watoto wetu, mwambie mtoto wako asiguswe na mtu popote anapokwenda shuleni na anaporudi, anapokwenda kucheza na anaporudi. Na wakati mwingine unapaswa kumkagua mtoto wako kila wakati, au vijana wako, na kuzungumza nao watoto wetu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta mtoto ana miaka 20 au kijana wako ana miaka 20 ukafikiri kwamba bado ni mzima au ni mbora au anajiheshimu, kumbe ashaharibikiwa. Na kwa sababu tumepoteza mapenzi ya kweli ya watoto wetu, hatuwaulizi. Yaani wanachoingia anaingia na kutoka, baba shikamoo, mama shikamoo, ameenda zake, ana shughuli zake, hata hujui anaishi vipi, anakula vipi, hata kama ugali umepika wewe, lakini hamkutani mkazungumza. Wazee wa zamani walikuwa wanaita moto wa jioni. Kaeni, zungumzeni na watoto, zungumzeni nyinyi wenyewe kwanza nyumbani, baba na mama. Lakini baba ameshika simu yake kule smartphone, mama ameshika kule, kila mtu anapiga stori zake. Hizi simu ni mbaya sana. Dakika 20 kila mtu yuko kimya anaangalia simu kwenye Instagram. Alafu kienda anachokwenda kuangalia pale, baba anaangalia mtu anakatika mauno. Kashamsahau Mwenyezi Mungu, hata kusema neno ile bismillah aseme kila siku anafungua picha hizo tu. Mashehe, nimeona niseme haya kwa kifupi. Hakuna namna nyingine, ni sisi kusaidiana kuendelea kutoa elimu ya dini, na elimu ambayo kila mtu ataihofia, lakini anayetoa anatakiwa kuwa muungwana mwenye maadili na anayesimamia maadili ya dini. Nimeona niyaseme haya, lakini niwashukuru sana viongozi, nimshukuru mama yangu Mama Omela ambaye ni dada yangu, na pili nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ambao nimekuja hapa kwa niaba yao. Niwashukuru viongozi, kadhi na muhadhiri. Nimesema niseme haya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye amenipa leo niyaseme. Baada ya maneno yangu niseme wa hadha, assalamu alaikum, nawashukuru sana. Asante. Nashukuru.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza kwa niaba ya Shekhe wa mkoa napenda kumshukuru mgeni wetu rasmi, mgeni wetu maalum, wote tuliokuja kwa kutimiza jambo hili. Takbir! Takbir! Mbeya inang'ara. Lakini pia nawashukuru sana kina mama kwa mwendelezo wa mambo yao ambayo mimi na Sheikh Idi Tua huwa tunasema tunajifunza kwao. Mashindano ya Qur'ani tumejifunza kwao, tumebadilika, na kwa hili insha Allah tumejifunza, tutabadilika. Tuseme insha Allah. Baada ya hayo, Shekhe amenitaka niombe dua, kwa hiyo na mimi nasema wote tuhudhurishe nyoyo zetu kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza msamaha, lakini pili kumshukuru, na mwisho kumuomba. Sote tuna matatizo, tuna shida mbalimbali, na Mwenyezi Mungu ndio mtatuzi wa yote. Baada ya hapo, dakika moja, kila mtu atie nia, tuombe dua inshallah.
Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma jalna min jundik fa inna jundaka humul ghalibun, wajalna min hizbik fa inna hizbaka humul muflihun, wajalna min awliyaik fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwanza awali ya wote tunastahili kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uwezo na kutuwezesha kufika hapa, si kwa uwezo wetu bali ni kwa rehema zake yeye na mapenzi yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi zaidi ya kuongea sina, ila natoa shukurani kubwa sana kwa kina mama. Naomba kina mama tuwe na msimamo mmoja, tushirikiane kwa kila tutakalolisikia, tuwe pamoja. Hii JUWAKITA ni ya kwetu sisi sote. Kuna watu ambao wanaona kwamba JUWAKITA eti ya sisi, kwa mfano meza hii kuu ndio JUWAKITA. Hapana, JUWAKITA ni sisi wote wakina mama wa Kiislamu ni JUWAKITA. Naomba salamu hizi zifike mpaka kwa kina mama ambao hawajajaliwa kufika hapa, kama tutakutana nao tuwaelimishe kwa hilo. JUWAKITA ni sisi wote. Kwa hiyo tutakaposikia shughuli ya JUWAKITA, basi ujue na wewe mwenyewe ni mmojawapo unahusika na shughuli ile, sio ya mtu mmoja. Pili, wahadhiri mashehe wetu wamezungumza mambo mengi sana kuhusu wazazi kulea watoto. Mimi kitu kimoja tu ninachoomba sisi wakina mama tuwe wapole kwa watoto, tujenge urafiki na watoto ili kusudi tupate faida kutoka kwao, kwa sababu utakapokuwa mkali kwa mtoto, hata kama ana neno la kutaka kukwambia anakuogopa. Anaweza kufanyia kitendo chochote kule nje akaogopa kukwambia kutokana na ukali wako. Lakini ukimsogeza ukiwa karibu yake, yupo tayari kabisa kukueleza chochote kile kitakachomtokea, au kwa yule aliyemfanyia kitendo kibaya yupo tayari kumsema. Lakini ukiwa mkali hasemi, anaogopa. Sasa atakapoogopa mtoto, uelewe kabisa kwamba yeye ndo anaathirika na wewe mzazi unapata hasara, au sio jamani? Mimi naona tushirikiane kwa hilo. Mengi ya kuongea sina. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya na uzima ili mwakani tuwafanye makubwa zaidi ya haya tuliyoyafanya. Tuseme inshallah. Naam, wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.